Petro Luanda.
Petro de Luanda, TP Mazembe na Petro de Luanda, Mamelodi na ASEC.
Yep. Manake sisi tumebakiwa na Mamelodi na ASEC. Kicho ndo kilichobaki
Kilichobaki kwetu sisi Young Africans ni Mamelodi Sundowns au ASEC Mimosas.
ni Mamelodi au ASEC. Yep, ndo tusubiri tuone kati ya Mamelodi na ASEC.
Anaweza kukuonyesha William Hezron kinachoendelea pale kwenye poti yetu sisi.
Ezra tunaweza katuonyesha kule
Tunakwenda kucheza na nane kati ya hawa wawili, Mamelodi Sundowns Masandawana ama huyo ni Esperance de Tunis.
Esperance de Tunis.
Tumemwa yupo pale, tulimsahau hapa kumtaja eh?
Yeah, yep. Sasa yeye ndo atatuchagulia kati ya ASEC au Mamelodi.
Au Mamelodi sisi.
Kwa hiyo tutakuwa tunajua tayari ndo kukutana na nani.
Okay. Tayari tunakutana na nane. Na huyu ni poti ya pili inayofuata hivi sasa. Hiyo ni poti ya ngapi? Poti ya Esperance ni
Poti ya Mame
ASEC Mimosas. ASEC Mimosas. Kwa hiyo sisi Young Africans tunacheza na Mamelodi Sundowns.
tutakutana na Mamelodi. Yep.
Okay? Wacha tuone hapa. Cabo Yellow Masandawana. Hawa ni wanajeshi kutoka South Africa na hili ni jeshi la kijani na kijani. Sasa hivi tutakwenda kukutana jeshi la kijani na kijani.
Wakutana kwa kijana. Nafikiri itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na mvuto wa aina yake. Tutaona namna gani ambavyo itaweza kwenda kutokea.
William, unaweza kuonyesha pia wachezaji namna ambavyo wanaonekana hapa na wanatazama pote hii Young Africans Sports Club hiyo hapo, na bila shaka mzani wa mwisho atakuwa Mamelodi Sundowns.
Yep. Yep, bila shaka. Ndiye aliyebaki.
Mamelodi bila shaka wanafahamika vizuri na mwalimu wetu Miguel Angel Gamondi.
Yep, hapa amewahi kufanya kazi pale.
Mamelodi Sundowns hawa hapo.
Mamelodi.
Wanapiga makofi viongozi wa Young Africans, wanapiga makofi pia wachezaji wa Young Africans baada ya kumfahamu mpinzani wetu ambaye ni Mamelodi Sundowns. Kumbuka Mamelodi Sundowns amewahi kucheza mchezaji wetu Mahlatse Manoka Skudu Makudubela, lakini pia yupo video analyst Mpo, yeye yupo pia katika benchi letu la ufundi ambaye ni video analyst, anafahamu pia namna ambavyo Mamelodi Sundowns wanacheza. Mamelodi Sundowns wapo bila shaka kutakuwa na mawili matatu ya wao kuweza kuzungumza. Comments za wananchi zikoje hapa Yanga TV, na nachukua nafasi hii pia kukusomea comment yako wewe mwananchi, kile ambacho unakiwaza. Kumbuka gym session inaendelea, watazamaji zaidi ya 6,700 wanaendelea kutazama. Draw ya kibabe, mtani atakutana na Al Ahly, sisi Young Africans tutakutana na Mamelodi Sundowns. Huku gym inaendelea, kila kitu kinaendelea. Punde nitakuletea mahojiano na Skudu Mahlatse Manoka Makudubela atuambie hawa Mamelodi wakoje hawa, ili uwaingie unatakiwa kufanya nini. Yule pale Skudu Makudubela Manoka naye anaendelea kufanya mazoezi yake lakini pia yupo Stephane Aziz Ki naye huyo hapo, jasho linatoka naye anatoa tano, anatoa gwala kwamba tunakutana na Mamelodi Sundowns, anampiga kifua Zawadi Mauya. Mwamba mwamba, tunakwenda vitani mwamba, tunakwenda vitani mwamba. Ali Shabani Kamwe pia yupo humu ndani, yupo na Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Mimi nitakuletea mahojiano. Priva nadhani amekwenda kumwita Skudu Mahlatse Manoka Makudubela. Bila shaka kuna mengi hapa ya kuwasikia. Kamanda Ibrahim Bacca naye anatazama vizuri kwenye simu yake, anamtazama vizuri mpinzani wetu.
Jik naye yupo na Pep Guede, wanatazama mawili matatu ya kile ambacho kinakwenda kujiri. Kumbuka ni tarehe 29 na tarehe 30. Farid Musa Malik pamoja na daktari wetu Moses Etutu pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto nao wanatazama, nao wanazungumza hapa, wanabadilishana mawazo mawili matatu juu ya kile ambacho kitakwenda kutokea. Atola kwasi yao. Ukisikia mbili Atola kwasi yao, tatu Lomalisa Mutambala ndo huyo sasa. Atola kwasi yao naye ananyanyua chuma kuandaa nguvu, maana hatua tunazokwenda bila nguvu kuna mambo yanaweza asiende sawa. Tutapata kusikia muda si mchache, waache wachezaji kwanza wamalize session ya mazoezi pasi na kuingilia program ya mwalimu. Na wewe utapata nafasi ya ku Pacome Zouzoua El Professor, profesa wa mpira, profesa wa boli, akili mingi na nguvu pia ipo, ndio maana unaona ananyanyua chuma hapo. Sio akili tu, na nguvu pia zipo. Profesa Pacome Zouzoua naye ananyanyua chuma vizuri kabisa kuandaa nguvu kwenye hatua ya robo finali. Lakini kumbuka mazoezi haya ambayo yanafanyika leo hii Gymkhana ni maandalizi ya mchezo wetu ujao dhidi ya Geita Gold Football Club. Pia tutakwenda kukutana na Azam Football Club, kisha tutapumzika kidogo, kisha tutakwenda kucheza hatua robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba dhidi ya Al Ahly, TP Mazembe dhidi ya Atletico de Luanda, Mamelodi Sundowns versus Young Africans. Young Africans bila shaka huu. Unajua mwananchi una shauku na hamu ya kusikia maneno mawili matatu kutoka kwa uongozi wa Young Africans, maneno mawili matatu kutoka kwa wachezaji wetu. Kumbuka lakini mwalimu Miguel Angel Gamondi naye amewahi kuwa mwalimu wa Mamelodi Sundowns. Bila shaka anajua misingi ya timu hii, namna ya kuiendea. Unapokwenda kukutana nayo unatakiwa uende na plani gani? Pep Guede huyo hapo. Jitu mwitu msitu likipasha hapo.